Bismillahir Rahmanir Rahim. Bado tunaendelea, tuliishia katika fakra ya wau ya kwamba azikwe mait katika mji aliyofia, wala wasimsafirishe kumpeleka katika mji mwingine, kwa sababu tendo hilo linakinzana na linakiuka amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya uharaka. Ulama wanasema hadha kulluhu idha kana yumkin an yudfana fi albaladi alladhi mata fihi. Hili ni kwa maiti ambaye uwezekano wa kumzika katika mji aliyofia upo. Ikiwa hakuna uwezekano huo, hakuna uwezekano wa kumzika katika mji huo kwa dharura zozote au kwa vizuizi vyovyote vile vya kisharia, kama mji huo ni mji wa kufar, mji wa makafiri, hakuna wa kumsalia, hakuna wa kumzika isipokuwa mji jirani, huyu atahamishwa na atasafirishwa, kwa sababu ad-darurat tubihu al-mahdhurat, yale ya dharura yanahalalisha yale yaliyoharamishwa. Baadhi wakati dharura huhalalisha kile kilichozuiliwa na sharia. Haya wameyasema ahlul ilm. Naam. Zai la ngapi? La saba, la sita, la saba. Zai an yubadira ba'dhum liqada'i dainihi min malihi. An yubadira, wafanya haraka baadhi yao, liqada'i dainihi, kumlipia madeni yake mayit, kulipa madeni ya mayit, wafanye mubadara, wawahi kufanya hivyo, min malihi, katika mali zake marehemu mwenyewe, sehemu ya mali yake ichukuliwe kabla hata kugaiwa mirathi, ichukuliwe sehemu ya mali akalipiwe madeni yake. Walau ata alaihi kullihi, hata kama kulipa huko kutaisambaratisha mali yake yote marehemu, yani madeni, ana madeni lukuki kwa kiasi kwamba tukisema tuchukue mali yake basi itaondoka yote na iondoke yote, lakini alipiwe madeni yake. Fa in lam yakun lahu malun, ikiwa hana mali, hana mali maiti, kafa kweli, anadaiwa kweli, lakini hana mali, fa ala dawla an tuaddiya anhu, basi ni wajibu sasa kwa dola ya Kiislamu imlipie, itolewe pesa katika baitu mali almuslimin, fungu kwa lengo la kulipiwa huyu mayit deni lake. In kana jahida fi qada'ihi, kama huyu mayit alikuwa alifanya jitihada katika kulipa madeni yake, badala almajhud, ametoa jitihada zake binafsi, lakini hakuweza kumaliza madeni, hakuweza kuyamaliza yale madeni, akafa. Basi dola ya Kiislam hutoa katika baitu mal fungu la kwenda kulipa madeni ya huyu mayit. Fa in lam taf'al, kama dola haikufanya hivyo, dola imekataa au imegoma, watatawwa bidhalika ba'dhum jaza, watatawwa bidhalika, Na akajitolea bidhalika, kwa hilo, ba'dhum, mmoja wao, au ba'dhum, baadhi yao, na pia baadhi ina maana ya mtu mmoja, ba'dhum, mmoja wao, jaza, itajuzu na itafaa, hata kama hahusiki na marehemu, hana nasaba naye wala hana mafungamano naye ya kabila wala ya ukoo wala ya kadha, akaamua tu kwa imani deni la marehemu liko kwangu na akalipa, jaza, itajuzu kufanya hivyo. Na ulama wanasema madeni yako mawili, kuna dainullahi tabaraka wa taala, deni la Allah, mithlu zaka, mfano zaka. Kafa hakutoa zaka mwaka ule, mwaka ule anadaiwa zaka, alikuwa anatakiwa atoe zaka. Kwa hiyo deni la kwanza ni deni la Allah, kama vile az-zaka au al-kafarati. Ana kafara huyu atakiwa azifanye. Kafa lakini alitakiwa afanye kafara. Mfano kafara, aliwahi kumtamkia mkewe maneno ya dhihar, aliwahi kumtamkia mkewe maneno ya dhihar, kumwambia wewe sawa sawa na dada yangu tu, wewe kwangu sawa sawa na mama tu. Kwa hiyo kuna mambo aliyojibika kisheria ayafanye katika kafarat. Kadhalika kama vile an-nudhur, kafa marehemu lakini aliweka nadhiri, hakutekeleza nadhiri yake. Ana nadhiri huyu, aliweka nadhiri kwa Allah tabaraka wa taala na hakuwahi kuitekeleza. Kwa hiyo kabla ya kugawiwa mirathi ni lazima itolewe haki ya Allah katika mali zake. Hili ni deni la kwanza, hili ni deni la kwanza. Deni la pili ni lile ambalo hufungamana na haqqul ibad, haki za waja, haki za waja, kama vile alikopa alqard, alikopa marehemu kwenye duka la fulani, alifanya biashara na fulani lakini hajamtimizia pesa zake, anadaiwa na wafanyakazi wake mshahara, wafanyakazi wake wanamdai mshahara, na mfano wa hizo katika haki ambazo hufungamana na wana wa Adam. Kwa hiyo ni wajibu kufanya haraka kwa kadiri ya uwezo kumlipia mayit deni hilo. Daula kusimamia, ikishindwa daula basi yeyote katika watu watakayejitolea kumlipia jaza. Sheikh anasema jaza, itajuzu. Wa fi dhalika ahadith, na katika kulithibitisha hili zimekuja hadithi nyingi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-awwal, hadithi ya kwanza, an Sa'd ibn al-Atwal radiyallahu anhu, imepokelewa kutoka kwa Sa'd mtoto wa al-Atwal, anna akhahu mata wa taraka 300 dirhami, kaka yake alifariki, kaka yake Sa'd alifariki, wa taraka 300 dirham, na aliacha dirhamu 300, akaacha dirham 300. Wa taraka iyalan, akawaacha watu wa familia yake, watoto na wengineo. Qala, anasema Saad, faaradtu an unfiqaha ala iyalihi, nikataka mimi zile pesa nizitoe kwa familia yake na kwa watu wake. Qala, anasema Saad, faqala li an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akaniambia bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, inna akhaka mahbusun bidainihi, hakika kaka yako ewe Saad, mahbusun, amewekwa kizuizini, bidainihi, kwa sababu ya deni lake, anadaiwa kaka yako. Na kwenye riwaya muhtabasun, muhtabasun, inna akhaka muhtabasun, kaka yako amewekwa mahbusu, amewekwa kizuizini. Na ndio maana pia mahabusu wa Kiswahili, huyu ni mahabusu, ni mahabusu ya Kiarabu, mahbus. Fadhhab, hivyo nenda, faqdi anhu, ukamlipie kaka yako huko aliko mahbus, amezuiliwa. Fadhhab, basi nenda, faqdi anhu, ukamlipie. Fadhahabtu faqadaitu anhu, nikaenda nikamlipia. Thumma jitu, kisha nikarudi. Qultu, nikasema kumwambia Rasul alayhi salatu wassalam, ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, qad qadaitu anhu, nimeshamlipia, illa dinaraini, isipokuwa dinari mbili. Idda'athuma imra'atun, amezidai kuwa ni haki yake mwanamke mmoja. Kuna mwanamke mmoja anadai kwamba na yeye anamdai marehemu dinari mbili. Walaha bayina, na wala hana bayina, hana ushahidi, hana mashahidi kwa kuthibitisha hilo. Qala, akasema Rasul alayhi salatu wassalam, a'tiha, mpe huyo mwanamke, fa innaha muhiqqa, kwani mwanamke huyo ni mkweli katika hilo, kweli anamdai marehemu. Basi shahidi wake akawa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwaya, na katika riwaya kwamba alisema Rasul alayhi salatu wassalam, fa innaha sadiqa, kwani hakika yeye mwanamke huyo ni mkweli, hawezi kumsingizia marehemu. Akhrajahu Ibn Majah, ameipokea al-Imam Ibn Majah wa Ahmad wal Baihaqi, wa ahadu isnadayhi sahihun, na moja ya isnadi zake mbili ni sahihi. Wal akhar, na nyingine mithlu isnadi Ibn Majah, ni sawasawa na isnadi ya Ibn Majah. Wa sahahahu al-Busiri, na ameisahihisha al-Busiri fi Zawaid. Busiri huyu sio yule Busiri mwenye burda, burda ya Busiri akiimba ya akrama al-khalqi mali man aludhu bi, huyu mwanazuoni wa hadithi. Wasiyaqu al-hadith, na mlolongo wa hiyo hadithi ilivyokuja. Wa riwayatu thaniya, na pamoja na hiyo riwaya ya pili, lil Baihaqi, ni ya al-Imam al-Baihaqi. Wa hiya, nayo, waziyadatu li Ahmad fi riwaya, na ziada katika ziada za Ahmad fi riwaya, katika moja ya riwaya zake kufanana. Athani, hadithi ya pili, an Samura ibn Jundub, imepokelewa kutoka kwa Samura ibn Jundub radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam salla ala jinaza, kwamba hakika bwana mtume sallallahu alayhi wasallam alisalia jeneza. Wa fi riwaya salla subha, katika riwaya alisali salatu al-fajr. Falamma ansaraf, alipomaliza kusali, qala, alisema kuuliza masahaba, ahahuna min ali fulanin ahad, ahahuna min ali fulanin ahad, je, yupo hapa katika ukoo wa fulani yeyote? Katika ukoo wa fulani yuko hapa yoyote katika hao? Fasakata alqaumu, wakanyamaza masahaba. Wakana idha ibtadaahum bishai'in sakatu, na walikuwa masahaba Mtume alayhi salatu wassalam anapowaanza kwa jambo lolote lile, liwe ni swali liwe ni kadha, sakatu, kwanza hunyamaza masahaba, hunyamaza.
Na katika hili sio kwamba wananyamaza kwa ujeuri, la, radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Nataka kujifunza kutoka kwa Rasuli alayhi salatu wassalam. Na mfano wa tabia hii ni pale wanapoulizwa jambo katika ile hadithi ya Abu Bakra katika Hajjatul Wadaa, aliuliza leo ni siku gani? Ayu yaumin hadha, leo ni siku gani? Masahaba wanaijua ile siku hilo, wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake wanajua zaidi. Masahaba wanasema akanyamaza bwana mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka tukadhani ile siku ataipa jina lisilokuwa lake, hatta dhananna annahu sayusammihi bighairi ismi, mpaka tukadhani kwamba ataipa jina lisilokuwa lake. Akasema alaysa yawma nahar, hii leo sio siku ya kuchinja? Wakasema bala, ndiyo ya Rasulullah, siku ya kuchinja. Ayu baladin hadha, huu ni mji gani? Allah wa rasuluhu a'lam. Hivyo tukasema masahaba hawajui kwamba pale ni Maka. Akanyamaza mpaka tukadhani ataupa jina lisilokuwa lake ule mji. Akasema alaysa albalda, hii sio balad alharam? Wakasema bala, ndiyo ya Rasulullah. Kwa ulama wanasema kusema masahaba Allahu wa rasuluhu a'lam haina maana kwamba hawajui. Kuna maana nyingi katika hilo. Miongoni mwa maana zake kwamba siku zote mtu akikuuliza swali sualun badahi, sualun badahi, basi wewe kuwa kwake ni mwanafunzi, kwamba yeye hakusudii hilo wala ana lake jambo. Mtu akuuliza huu ni usiku, huu ni usiku, hii ni sualun badahi, yani mtoto mdogo pia anaweza akakujibu huu si usiku. Wewe usiharakie tu, huu usiku, huoni kiza, huoni kadha. Kwani vipi? Hawajua huu ni usiku. Kwa hiyo wanasema wameulizwa sualun badahi, mji gani, siku gani, mwezi gani huu? Kwa hiyo mtume ana jambo analokusudia, sio hilo lililouliza. Wengine wakasema wanaogopa wasije wakamfanyia ujuaji bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaingia katika makemeo ya aya la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, simtangulie Allah na mtume wake. Huenda siku ile tayari jina lishabadilishwa, sio yaumun nahari tena, huenda kumetajwa jina jingine. Kwa hiyo wao wakamfanyia ujuaji bwana mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale ambao wanayasema ahlul ilm. Kwa hiyo anasema alipouliza swali lile, fasakata alqaum, wakanyamaza watu masahaba. Wakana idha ibtadaahum bishai'in sakatu, na alikuwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam anapoanza wao kuwauliza lolote lile, basi masahaba hunyamaza. Faqala dhalika miraran, akalirudia hilo swali mara nyingi. Kwenye riwaya thalathan, akalirudia hilo swali mara tatu. Ahahuna min ali fulanin ahad, ahahuna min ali fulanin ahad, ahahuna min ali fulanin ahad, mara tatu. La yujibuhu ahadun, hakuna anayemjibu. Faqala rajulun, bwana mmoja akasikika baada ya mara ya tatu akasema, huwa dha, huwa dha, huyu hapa. Qala, anasema Samura, faqama rajulun yajurru izarahu, akasimama bwana mmoja akiwa anaburuza kikoi chake, min muakhari nnas, kutoka mwishoni mwishoni mwa watu. Na baadhi ya watu wa bid'a wanatumia mfano hadithi kama hizi kujuzisha isbali. Yajurru izarahu, muona sahaba huyu anaburuza kikoi chake. Haina maana hiyo kwamba alikuwa akivaa isbali, Ni ile hali ya mfadhaiko. Na hata imekuja hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka nyumbani kwake kwa hali ya mfadhaiko, anaburuza kikoi chake huku akiwa anakifunga vyema anaelekea msikitini. Ilipotokea kusufu, qama fazi'an, akasimama akiwa na fadhaa, yakhsha an takuna saa, anachelea isije ikawa ni kiyama. Akaenda mbio msikitini, akawaswalisha watu, kisha akatolea watu khutba, akawaambia inna shamsa wal qamar ayatan min ayati llah la yankasifani limauti ahadin min an-nas wala lihayatihi wa idha ra'aytum minha shay'an fafza'u ila dhikri llah wa ila as-salah. Kwenye riwaya wadhkuru Allah wa tasaddaqu. Qama faz'an yajurru thawbahu, anaburuza nguo yake, kwa maana ya anakwenda huku anajisega, anavaa vizuri. Kadhalika huyu sahaba. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia ma mana'aka fil marrataini al-awwalaini, kipi kilichokuzuilia mara mbili za mwanzo, antakuna ajabtani, kuniitika? Kipi kimekufanya usiniitike mara mbili zile za mwanzo nilipokuwa nauliza ahahuna min ali fulanin ahad, ama inni lam unawwih bismika illa likhairin, ama mimi sikutaka kulitaja wazi wazi jina lako isipokuwa kwa khairi. Sikutaka nikushuhurishe kwa jina lako, nikutaje kwa jina mbele za watu, pamoja kwa maana kujua kwa jina lako, ila sikufanya hivyo isipokuwa kwa khairi. Inna fulanan, hakika fulani, lirajulin minhum, huyo fulani ni mtu katika ukoo wao. Inna fulanan, ambaye ameshatangulia. Inna fulanan, hakika ya fulani, lirajulin minhum, ambaye ni katika watu miongoni mwao, katika ukoo wao. Marehemu huyo ameshafariki. Maasurun bidainihi anil janna, maasurun, amezuiliwa, bidainihi, kwa sababu ya deni lake analodaiwa, anil janna, amezuiliwa kutokamana na pepo, hajaingia peponi, amezuiliwa kwa sababu ya deni analodaiwa. Fa in shi'tum fafduhu, fa in shi'tum fafduhu, kama mtaweza mkomboeni, mkomboeni mwenzenu. Wa in shi'tum, na mkitaka, fa aslimuhu ila adhabillah, msalimisheni kwenye adhabu ya Allah, msalimisheni kwenye adhabu za Allah akaadhibiwe. Kwa hiyo mna khiari, mumkomboe ndugu yenu au mumsalimishe kwenye adhabu. Akasema Samura, falau raaita ahlahu wa man yataharruna amrahu, ya laiti ungeliwaona jamaa zake. Falau raaita ahlahu, ya laiti ungeliwaona watu wake waliposikia hayo maneno. Wa man yataharruna amrahu, na wale wenye kuchunga na kufuatilia jambo lake. Qamu, jinsi walivyosimama, faqadau anhu, wakamlipia deni lake. Yani kwa maneno hayo wakatoka watu wanaomhusu yule bwana himma himma kwenda kumlipia deni, hata ma ahadun yatlubuhu bishai, mpaka hakupatikana mwingine yeyote anayemdai marehemu kwa chochote. Wakakosekana watu jinsi walivyosimama wima kumlipia madeni ndugu yao ambaye wamepata taarifa kwamba ni maasur, amezuiliwa kuingia peponi kwa sababu ya madeni yake aliyokuwa ameyaacha. Hii ni hali sasa. Utakuta wengi katika watu wala hawajali madeni ya marehemu wao. Wao wanang'ang'ana kugombania mali Na kuwekana mashonde na vitu kama hivi. Deni lake bwana, wala ile kufuatilia kwamba jamani anayemdai marehemu hakuna. Shazika basi mirathi sasa. Hawa wanakwenda mahakamani kutaka mirathi igaiwe haki sawa, hawa wasema tunataka igaiwe Kiislamu, kesi vurugu. Na watu wengi hawachungi juu ya madeni ya wafu wao, hawachungi wala hawajali kabisa. Akhrajahu Abu Daud والنسائي والحاكم والبيهقي والطيالسي، أبو داود الطيالسي في مسنده، وكذا أحمد، بعضهم عن الشعبي، baadhi yao wamepokea kutoka kwa al-Imam Sha'bi Amir bin Sharahil, an Samura, kutoka kwa Samura bin Jundub, wa ba'dhum adkhala bainahuma Sam'an ibn Mushannaj, وهو على الوجه الأول صحيح على شرط الشيخين كما قال الحاكم ووافقه الذهبي، وعلى الوجه الثاني صحيح فقط. والرواية الأخرى للمسندين، والزيادة الأولى والثانية للحاكم، وكذا الثالثة والخامسة، وللبيهقي الثانية، ولأحمد الثالثة والرابعة، وللطيالسي الخامسة، وله ولأحمد وأبي داود السادسة. Umeelewa maana yake? Anazungumzia ziada hizo alizoziwekea mabano. Riwaya nyingine ni katika musnad mbili, Musnad wa At-Tayalisi na Musnad wa Ahmad. Wa ziyadatu al-ula wa thani lilhakim, ziada ya kwanza na ya pili ni ya Hakim, kadhalika ziada ya tatu ni ya Hakim. Wal khamisa walilbayhaqi athaniya, na ya Imam Bayhaqi ziada yake ni ya pili, na ya Ahmad ni ya tatu na ya nne, na ya Imam At-Tayalisi ni ya tano, na yake yeye pamoja na Ahmad na Abu Daud ya sita katika ziyadat. Athalith, hadithi ya tatu, عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال، أمسم جابر، مات رجل، alikufa bwana mmoja, faghassalnahu, tukamuosha, wakaffannahu, tukamkafini, kumtia kwenye sanda, wahannatnahu, tukampaka hanut au hinat, mafuta ya mayit, wawada'nahu lirasulillahi sallallahu alayhi wasallama, tukamweka kwa ajili ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, haithu tudau aljanaiz, sehemu inapowekwa, sehemu ambapo huwekewa majeneza, tukamweka pale ambapo majeneza huwekwa ili mtume amsalie, inda maqami Jibril, sehemu inaitwa maqamu Jibril. Thumma adhannahu, thumma adhanna Rasulallah, kisha tukamjuza. Adhanna, a'lamna, tumemjuza. Thumma adhanna Rasulallah sallallahu alayhi wasallam bisalati alayhi, kisha tukamjuza bwana mtume sallallahu alayhi wasallam ili amsalie. Fajaa ma'ana, akaja bwana mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja nasi. Fatakhatta khuta, akapiga hatua kadhaa. Fatakhatta khuta, akapiga hatua kadhaa. Thumma qala, kisha akasema kutuuliza, la'alla ala sahibikum daina, huenda huyu mwenzenu anadaiwa, huenda huyu mwenzenu ana deni. Qalu, wakasema masahaba, naam, ndiyo, ndiyo ya Rasulullah, fulani anadaiwa. Dinarani, anadaiwa dinari mbili. Fatakhallafa, mtume akarudi nyuma. Fatakhallafa kwa maana farajaa, akarudi nyuma. Qala, akasema, sallu ala sahibikum, msalieni jamaa yenu, msalieni mwenzenu. Faqala lahu rajulun minna yuqalu lahu Abu Qatada, akasema kumwambia, faqala lahu rajulun minna, mmoja katika sisi akasema kumwambia Rasul, Yuqalu lahu, anaitwa huyo bwana aliyemwambia bwana mtume haya maneno Abu Qatada, anaitwa Abu Qatada Rib'i ibn al-Harith, Abu Qatada al-Ansari. Ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, huma alayya, hizo dinari mbili ziko juu yangu, yani nabeba dhamana, ziko katika dhima yangu ya Rasulullah. Faja'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, akawa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam anasema, huma alayka wa fi malika, dinari mbili ziko kwako Abu Qatada na zitatoka katika mali zako. Walmayitu minhuma bari, na uko tayari kwamba maiti yuko nazo mbali, uko tayari kwamba maiti yuko nazo mbali. Faqala, akasema naam, ndiyo ya Rasulullah. Fasalla alayhi sallallahu alayhi wasallam, mtume ndipo akamsalia yule sahaba. Faja'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ikawa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam idha laqiya Aba Qatada, anapokutana na Abu Qatada, yaqul, alikuwa akimwambia. Wa fi riwaya, katika riwaya, thumma laqiyahu min alghadi, kisha akakutana na Abu Qatada siku inayofuatia, kesho yake. Faqala, akamwambia, ma sana'at ad-dinarani, zimefanyaje dinari mbili ewe Abu Qatada? Ushazitoa zile dinari mbili za watu, zimefanyaje dinari mbili aw Abu Qatada? Qala, akasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, innama mata amsi, amekufa jana tu huyu bwana ya Rasulullah. Hatta kana akhira dhalik, wa fi riwayati ukhra hatta kana akhira dhalik, mpaka likafikia mwisho wa hilo. Wa fi riwayati al-ukhra, na katika riwaya nyingine, thumma laqiyahu min al-ghad, alikutana naye siku inayofuata. Faqala, akamuuliza, ma fa'ala dinarani, zimefanyaje dinari mbili? Na kwamba anamuuliza tayari umeshalipa dinari za watu? Qala, akasema, qad qadaituhuma ya Rasulullah, nimeshazilipa ya Rasulullah. Qala, akasema Rasuli alayhi salatu wassalam, alana hina baradat alayhi jilduhu, sasa hivi ndiyo wakati ambao ngozi yake huyo imepoa. Sasa hivi yule anayedaiwa baada ya kuwa umeshalipa hizo dinari mbili, ndipo sasa ngozi yake huko alipo imepoa baada ya kulipa zile dinari mbili. Akhrajahu al-Hakim, amepokea Imam Hakim An-Naisaburi, wasiyaqu lahu, na siyaqi ni yake yeye, wal-Baihaqi, na al-Imam al-Baihaqi, والطيالسي كذلك الإمام الطيالسي، وأحمد كذلك amepokea Imam Ahmad بإسناد حسن، وإسناد ilikuwa nzuri kama qala al-Haythami, kama alivyosema al-Haythami. Wa amma al-Hakim faqal, ama Imam Hakim yeye amesema sahihu al-isnadi, isnadi yake ni sahihi, wa wafaqahu adh-Dhahabi, na akaafikiwa na al-Imam adh-Dhahabi. Wa riwayatu al-ukhra, na riwaya nyingine, ma'a ziyadat indahum jami'an, pamoja na ziada zake wako nazo wote, illa al-Hakim, isipokuwa tu Imam Hakim. Illa ziyada athaniya, isipokuwa ziada ya pili, fahia, hiyo ziada ya pili, litayalisi wahdahu, ni ziada ya al-Imam at-Tayalisi peke yake. Kisha wakasema ulama, hapa tumeona maiti ananufaika na baadhi ya mambo kama vile kulipiwa deni, ananufaika. Kwa hiyo katika yale ambayo ananufaika nayo mayit baada ya kufa kwake, katika mambo ambayo wameyataja ulama, kwanza duaul muslimi lahu wastighfaruhu, Kuombewa dua na Muislamu na kuombewa msamaha na Muislamu, hili ananufaika nalo mayit. Dua almuslimi lahu wastighfaru, Muislamu mwenzake kumwombea dua na kumwombea msamaha. La pili, qada'u waliyi almayiti sawm an-nadhri anhu, kumlipia wali wa mayit, kumlipia mayit saumu ya nadhiri. Hili nalo hunufaika nalo mayit. Maiti kafa, aliacha saumu ya nadhiri hakuifunga, walii wake, kusema wali wake ni ndugu zake wa karibu. Kama ni baba ndio kafa, mawalii wake wa kwanza ni watoto wake, watamlipia marehemu baba yao saumu za nadhiri, watafunga. Duna saumi Ramadhan, kinyume na saumu ya Ramadhan, hii hawatomlipia. Isipokuwa pia hii ina maelezo. Baadhi ya ulama wanasema hata saumu ya Ramadhan watamlipia ikiwa maiti huyo hakufunga mwezi wa Ramadhani kwa sababu ya maradhi aliyokuwa nayo mpaka ukaisha mwezi wa Ramadhani, ukaingia mwezi wa Shawwal, akawa amepona, uwezo wa kufunga alikuwa nao kulipa deni lake, lakini akasema ngoja niingize rubo rubo katika mwili, Shawwal ipite hii, Dhulqaada tutakuja kufunga kwenye mwezi wa Dhulhijja insha Allah. Akafa kabla ya kufika ule mwezi, huyu atalipiwa, huyu atalipiwa na mawali wake. Lakini hakufunga mwezi wa Ramadhani kwa sababu ya maradhi yake, umetoka mwezi wa Ramadhani kaingia mwezi wa Shawwal bado aumwa, kutoka mwezi wa Shawwal umeingia mwezi wa Dhulqaada bado anaumwa, akafa kwenye mwezi wa Dhulqaada, halipiwi Ramadhani, halipiwi Ramadhani, sababu hakuwa na uwezo wa kuifunga Ramadhani, sio adaan wala qadaan, hakuwa na uwezo huo. Kwa hiyo huyo halipiwi. Lakini yule ambaye kwamba ulipita wakati wa yeye kumudu kulipa, alafu akajisogezesha mbele kwa muda, alafu akaja akafa, huyo atakuja kulipiwa kama walivyosema baadhi ya fuqaha. Huyo akisema duna saumi Ramadhan, isipokuwa saumu ya Ramadhan kwa hali hii ambayo tumeizungumzia hapa. Kwa hiyo atanufaika maiti kwa kulipiwa deni lake la saumu, anafaidika kufungiwa saumu yake ambayo ni deni na mawalii wake, mawalii wake, jamaa zake, ndugu zake wa karibu. La tatu ambalo hunufaika nalo mayit kwa waliokuwa hai, qada'u daini anhu, kulipiwa deni lake, min ayi shakhsin waliyan kana au ghairahu, kutoka kwa mtu yeyote. Hapa angalii walii tu, mtu yeyote, awe walii wake au mtu baki, au awe mtu baki, anafaidika pia kwa hilo maiti. La nne katika ambayo humfaa maiti kwa wale watu waliobakia, ma yafaluhu alwaladu salih min al-a'mali as-salihah, ni yale matendo mema atakayoyafanya mtoto wake mwema. Mtoto mwema, mzazi kafa kamwacha mtoto mwema, walillahi alhamd. Sasa yale matendo yake mema anayoyafanya huyu mtoto, mtoto anaswali alhamdulillah, mtoto anatafuta ilmu, mtoto ni dai ila Allah, mtoto anawafunza watu sunna, na yeye mwenyewe anaimarika kwenye sunna, hana magenge maovu, mswalihina kama anavyosema. Matendo haya yanamnufaisha baba yake na mama yake huko kaburini alipo.
Kwa nini? Wanasema watanufaika wazazi wake hao wawili, watapata malipo ya matendo mema anayoyafanya huyu mtoto pasina kupungukiwa mtoto huyu chochote katika ujira wake wa yale matendo mema anayoyafanya. Na hili ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo mzazi yeyote au mtoto yeyote anayewatakia kheri wazazi wake wawili na aendelee kuwafanyia wema wazazi wake wawili hata kama wamekufa, basi atumie fursa ya uhai wake kutenda matendo mema, kwa sababu mtoto huyu ni katika chumo la wazazi wawili. Kwa hiyo watalipwa wazazi wawili kwa sababu huyu mtoto ni chumo lao. Kwa hiyo mtoto anayempenda marehemu baba yake au marehemu mama yake aendelee kufanya matendo mema duniani, yani ikiwemo na kutoa sadaka, kumtolea sadaka baba, kumtolea sadaka mama, haya mambo mengine. Lakini wewe endelea kubaki katika twaa na kheri na dini, utamfaa marehemu baba yako, utamfaa marehemu mama yako. Na ili kadhalika ni himizo kwa wazee wanaotaka wapate wema wa malipo ya wema ya watoto wao, basi wawaandae watoto wao kidini. Jiandalie, muandae mtoto wako kwa ajili yako. Sasa wale ambao wanapuuzia mambo ya swala kwa watoto, mambo ya kusoma dini kwa watoto wao, mtoto wake akawa atoa maji pesa chungu mzima, milioni 7 analipa ada kwa mwaka, yuko kwenye senti gani huko, senti Christina, senti kadha, yuko kwenye chuo gani, kaenda Malaysia, amekwenda Faransa ameenda kusoma, amekwenda China, amekwenda Japani, yuko Marekani ya chuo kikuu. Wako wazazi wanaona kwamba huu ndio ufanisi wa kuandaa watoto wao, wanawapeleka watoto wao kwenda kusoma nje, wakarudi hapa na silka na tabia zisizokuwa nzuri, wakawa wamejipiga kwa bakora zao. Hawa wazazi hawaelewi. Muandae mtoto wako kwenye dini na kwenye akhlaq na kwenye tabia, awe ni kitega uchumi chako baada ya kufa kwako. Upate mtu wa kuja kukuosha, mtu wa kuja kukuswalia, mtu ambaye atakuja kukumbuka mara kwa mara kukuombea rahma na maghfira huko kaburini. Wallahi alazim, yako matoto tangu baba zao wamekufa, ukimuuliza mara mwisho lini ulimwombea maghfira na rahma baba yako, hakumbuki. Wallahi alazim, sana sana ni ile bid'a yao wanaoifanya ya mwezi wa Dhulhijja fungo tatu, sana sana, ambao pia nayo ni uzushi usiokubaliwa kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo bado ni dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd, viza vimepandiana, kiza juu ya kiza. Bali baadhi ya wazee lau kama Allah anawafufua dakika mbili dakika tatu awaone watoto wake aliowaacha baada ya kufa kwake, anaweza akafa tena kwa huzuni pale pale, akafa tena. Kwa hiyo wazazi, kwa mujibu wa haya tunayozungumza, wawaandae watoto wao, wawaandae watoto wao kidini. Maslahi yake ni mapana. Kwanza unajiondoa dhima mbele ya Allah, lakini kadhalika mtoto wako baada ya kufa kwako ni mtaji wako. La ngapi hilo nasema katika ambalo humnufaisha maiti kwa waliokuwa hai? La ngapi? La tano na la mwisho, ma khallafahu min ba'dihi min atharin salihah, ma khallafahu min ba'dihi min atharin salihatin wa sadaqatin jariyah, ni yale aliyoyaacha nyuma yake katika athari zilizokuwa nzuri na sadaka zinazoendelea kurejea kwake manufaa yake, ambazo amezitekeleza yeye mwenyewe kipindi cha uhai wake, vile alivyoviacha ambavyo bado vinawanufaisha waja wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Haya nayo humnufaisha maiti hata kama yuko kaburini. Amejenga msikiti, watu wanasali, amejenga madrasa, watu wanasoma, alinunua vitabu akavipeleka kwenye maktaba ya msikiti, watu wakawa wanasoma vile vitabu, wanaelimika na elimu ya vile vitabu, wakawa wanaifanyia kazi ile ilmu kimatendo, ilmu waliyopata kwenye kitabu. Mtu akawa anafanya kazi ya yale aliyosoma kwenye kile kitabu kilichonunuliwa na yule bwana aliyefariki, na yule mtu aliyefanya kazi huko kwao kijijini nako akaenda akawaathiri watu wanne watano, na wao wakaiga, na wale nao wakaacha kwenye vizazi vyao, wakawa wanaendelea. Hii ni sadaqatun jaria. Kitabu chako kimoja tu ulichokinunua ukakiweka maktaba, au ulichokinunua ukampa mwanafunzi, sadaqatun jaria, na mengineyo. Haya ndio ambayo yatamnufaisha mtu. Kwa hiyo Muislamu mwenye akili timamu anayazingatia haya, anayazingatia haya, anazingatia haya ili aendelee kufikiwa na khairat na thawabu unapokuwa yupo katika kaburi lake, kama ambavyo mpaka leo hii tunaitakidi kwamba Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu anaandikiwa thawabu ya kila atakayeswali katika msikiti wa Mtume pale Madina. Aliyesali kama wameingia watu 1000 msikitini pale, Abu Bakr Siddiq tangu amekufa mpaka leo hii, kwa kuwa bado msikiti upo na kiwanja kile alichokinunua yeye kipo, anamiminiwa thawabu mpaka kiyama au ila ayasha Allah. Kwa hiyo mambo haya ya kujiandalia sadaqatun jaria, una shamba lako ukasema shamba hili nilikodisha au nimelitoa kwa sehemu fulani, kitakachopatikana katika mazao basi mimi mwenye shamba langu kwa hawa niliowapa nataka 2% wagaiwe mafukara na maskini, sadaqatun jaria. Au nanunua nyumba hii naitoa wakfu, pesa ambayo itapatikana hapa katika kukodishwa iendelee kulipa bili za umeme za Masjid Al-Irshad, iendelee na masjidi fulani, na hata ikiondoka Masjid Irshad basi msikiti utakaokuja baada yake iendelee hiyo mpaka kiyama. Hii ni sadaqatun jaria ambayo ina khairi nyingi na hatari ya kuacha kitu kibaya. Kadhalika tunapata hapa hatari ya kuacha kitu kibaya. Umewafunza watu ujangili, wanaendelea kufanya ule ujangili mpaka siku ya kiyama. Wewe unamiminiwa huko majidhambi na malaana. Ulijenga wewe baa, watu wanaendelea kunywa hapo, na wewe ndio umewafanya watu wa kijiji fulani wakawa wanywaji. Wewe ndio sababu, wewe ndio sababu ya watu fulani kujua kucheza mziki. Ni lile spika lako ambalo umelikodisha kwenye siku za maharusi likawa la kutumbuiza watu, la rusha roho na vitu kama hivyo. Watu watakiwa waviangalie kama vinarudi kwa ubaya.